Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu tuliohudhuria kwa taufiki ya Mungu katika jambo hili la kheri, niwape bishara kwamba pamoja na mchele utakaotoka hapa na hizo rangi nyekundu tutakazopewa hapa, lakini niwahakikishie kwamba na akhera yetu tumeitengeneza hapa. Semeni inshallah. Maanake sisi kikubwa tunacholenga siku zote, pamoja na mambo haya tunayofanya, lakini tunatengeneza akhera zetu. Kwa maneno ya wakubwa ni kwamba hatuondoki hivi hivi, tutaondoka hapa pia na kifuko cha akhera. Ni kweli jambo letu lilikuwa saa 7 liishe, lakini siku zote al-abdu fi tafkiri wa rabbu fi tadbiri, tumeongeza saa nzima, lakini saa nzima ile ni bonus yetu pia, Mwenyezi Mungu atakwenda kutulipa. Sasa hivi tunakwenda kusikiliza maneno kutoka kwa mgeni wetu rasmi Sheikh Hamid bin Masud wa Jongo, kwa vyeo vyake vyote, hata kile kikubwa cha msikiti wa Manyema ambao wanamtiatia tabu kidogo, lakini mimi nimekaa nyuma yake kuhakikisha abaki. Semeni inshallah. Wala sio na wasiwasi, utabaki, kwa sababu mmoja katika wajumbe wako ni mtu wangu, namwambia ambia maneno. Napenda niwaambie neno moja kabla sijakusimamisha. Ndugu zangu, ukisikia mtu amefanikiwa, moja katika hatua alizopita ni kujaribu. Twendeni tukajaribu. Semeni inshallah. Kwenye kujaribu kuna mambo mengi mtayapata huko, lakini kubwa ni kukatishwa tamaa. Kukatishwa, nyie msirudi nyuma. Ukikatishwa tamaa, chukua kama ni sehemu ya kuongezewa nguvu. Mara nyingi mimi napenda kujitolea tolea mifano mimi, japokuwa wengi watu hawapendi, lakini nikijitolea mifano mimi, maana kinazungumza kitu cha hakika upande wangu zaidi kuliko chako wewe. Sawa sawa. Maana naona baadhi ya mbona anapenda, nikijieleza mimi najielezea kwa maana ya kutoa sadaka umri wangu ili watu nao wasome kitu hiki. Imamu wa msikiti wa Kichangani mimi pale kwa miaka mingi sana. Huu ni mwaka 35. Sheikh Jongo, mimi niko pale, nadhani umenishinda kidogo tu pale Manyema. Umenishinda miaka miwili eh? Ni miaka 35 niko pale, wewe una miaka 37. Na huwa nane unakwenda. Ndio, na wewe unakwenda nane. Na mimi nakwenda hapa 36. Tuseme ni inshallah. Napenda kusema kwa sababu vijana wenzangu wengi wengi, nikisema hivi chukueni mfano, anakuja shehe kumalizia, lakini napenda kusema madarueshi wenzangu msiogope. Nilianza pale kuswalisha msikiti mdogo sana, tena wa mabati.
Naam, nakumbuka.
Sheikh Mazinga nilitoka naye mbali, nakumbuka.
Naam, naam.
Wakati mambo yanakwenda, ilifika pahala sasa na ukaja huu mkubwa, na umri wangu ule ulikuwa mdogo na mwili ulikuwa mdogo, naonekana macho tu, sababu nabaki macho makubwa tangu zamani. Watu walisema sasa msikiti mkubwa huyu hauwezi. Wengine nafikiri wawe kusikia.
Naam.
Lakini nipo mpaka leo na karibu miaka 35 ni umri wa mtu, anajukuu kwa wale watu wa kwetu Kisiju wanaooa mapema, si ndio? Nendeni mkajaribu. Changamoto hizi za kuambiwa mbona mbona, wewe usiogope, wewe nenda tu. Sawa sawa. Kisa kimoja, kwa sababu tumezungumzia mambo ya ubunifu, kwa nini tunalalamika, na ile mada ya mwanzo, zote zinalenga kutujenga.
Twendeni tukachukue masomo haya. Kuna mtu anaitwa Ibn Sina, wazungu wanambadilisha anamuita Apasina. Yule jamaa ni Muislamu jamaa, ni Ibn Sina, Ibn. Lakini kuna desturi kama alivyosema Sheikh Samir Dhulfikar, kuna kawaida ya kubadilisha hizi historia hizi. Majina yanabadilika. Unajua yule Zinedine Zidane, Zinedine yule ni Zainuddini Zaidani ndio jina lake, Zainuddini. Lakini kwa sababu alikuwa anacheza mpira vile Zenadini, unaona kama jina la kizunguzungu hivi. Ni Zainuddini. Unaona hiyo idhafa eh? Zainuddini Zaidani. Sasa yule Ibn Apasina ndo Ibn Sina. Kisa hichi chukua cha kujaribu. Siku moja pamoja na kuwa yeye alikuwa ni mtafiti mkubwa katika mambo ya tibi, dawa dawa na nini hizi, ndio ilikuwa hivyo. Lakini siku moja karudi kutoka huko anapofanya tafiti zake, kaja nyumbani, njaa inamuuma, anataka kupika vya kupika, hana moto. Chukueni hichi kisa. Jirani yake kulikuwa na mtu anaoka mikate, ana tanuri lile la kizamani. Yule bwana hakuwepo, akaenda mpaka pale kwenye tobo la tanuri la mikate, moto anauona, anataka kuchukua, lakini cha kuchukulia moto hana. Sijui inaeleweka? Katafuta hakupata, mpaka mwenye mikate yake kaja. Bwana mkubwa vipi? Akasema wallahi nimetaka kuja kuchukua moto hapa na sikukusubiri uwepo, kwa sababu ana hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annasu shurakau fi thalatha, watu ni wenye kushirikiana katika mambo. Miongoni mwa mambo hayo moto. Ukiuona moto usimgoje mwenyewe, chukua. Mwenye moto yuko wapi? Kuchukua moto nyumbani kwa watu, chukua. Unaona hata watu wa sigara wanagongeana, chukua moto. Sasa nimeshindwa lakini kuchukua huo moto, kisa kilichokufanya usiuchukue? Asema sikuwa na kibanzi cha kuchukulia huo moto. Akaambia tayeb, unataka kuupeleka wapi? Si hapa nyumbani kwako? Sana. Haya, weka viganja vyako vya mkono hivi, weka hivi. Akaambia oho, mambo ya kuunguzana. Mbona sikuunguzi, weka. Akaweka Ibn Sina viganja vyake. Kisha yule mtu mwenye moto wake akachukua mchanga mwingi akauweka juu ya viganja vya Ibn Sina. Kisha yeye mwenyewe kwa haraka haraka akatia mkono kwenye tundu la tanuri, akachukua jinga la moto akaweka katika viganja vya Ibn Sina, akamwambia nenda kapike. Si imeeleweka? Imeeleweka hichi kisa? Ibn Sina akachukua kisa hichi kakiweka katika kitabu chake kinachoitwa Kanun, katika taratibu ya vitabu alivyotaja Sheikh Samiri, kama hiyo Mukaddima Ibn Khaldun, na kuna Kanuni ya Ibn Sina. Akaandika maneno maarufu sana, man yuakhidhna bima nasina falyanzur qanuna libni Sina. Mtu anayelalamika lalamika na kutulaumu kwa yale tuliosahau tukaacha nafasi yetu, basi naende akasome kanuni ya Ibn Sina. Karibu mgeni rasmi pate kuombea.